Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Zangu Waislamu, tunaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake alizotuneemesha nazo, neema kubwa Uislamu, atujalie uhai tuweze kutumia uhai huo kufanya mema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa ni mema katika dini yetu. Sasa hii tu katika kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo ndani yake ndio kunapatikana usiku mtukufu Lailatul Qadri. Kwa kila Muislamu bila shaka sahihi anafanya bidii zaidi kuliko alivyokuwa anafanya pale mwanzo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya, kama alivyosema Aisha radhiallahu anha ya kuwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia kumi la mwisho, shadda mizarahu, alikuwa akijifunga kibwebwe, yani akijitenga na wake zake, na kisha pia akionesha dalili ya kuwa amejiandaa vilivyo kwa kufanya ibada zaidi kuliko alivyokuwa anafanya. Wahya lailahu, na alikuwa akihuisha usiku wake kwa ibada akiwa kwenye itikafu. Wa iqadha lahu, na pia alikuwa akiamsha wake zake. Kwa ni jambo ambalo atakiwa kila mmoja wetu ajitahidi kulifanya, angalau Allah mjalie na ampe taufiki ya kuwa katika ibada wakati wa usiku wa Lailatu Alqadri. Tukiendelea na mada yetu ambayo ni mirathu nabii sallallahu alaihi wasallam fi thawabi al-amali salih. Leo tunaanza kubainisha thawabu man yassara ala mu'sirin au andharahu au wada'a anhu, za atakaye mfanyia wepesi yule aliyezidiwa na madeni kiasi cha kuwa imekuwa ni uzito kwake kulipa, ukamfanyia wepesi. Kumfanyia wepesi maana yake ni kule kumuongezea muda wa kulipa, ikiwa ule muda wa kulipa umefika na bado hana uwezo. Lakini pia kumfanyia wepesi ni kumpunguzia hilo deni kama unaweza, kumwambia kwa nilikuwa nakudai 1000, sasa hii wewe nilipe 500. Lakini pia kumfanyia wepesi ni kumsamehe kabisa deni hilo, na ni pale utakapoona ameshindwa kabisa kulipa na hana namna. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, atakaye msaidia Muislamu ambaye ni mu'min shida na tatizo katika matatizo ya kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala pia atakuwa ni mwenye kumsaidia katika tatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na atakayemfanyia wepesi na usahali aliyelemewa na madeni, fi dunya, hapa duniani, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamfanyia wepesi hapa duniani katika mambo yake na akhira pia. Waman satara musliman, na atakayestiri muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah atamstiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi, na Allah huwa anaendelea kumsaidia mja wake. Makana al-abdu fi auni akhihi, atakapokuwa yule mja bado anaendelea kumsaidia pia ndugu yake. Hadithi mpokewa na Imamu Muslim, hadithi sahihi. Kwa hivyo hadithi hii inahimiza Muislamu anapokuwa ana uwezo akaona ndugu yake Muislamu hana uwezo, basi ajitahidi kumfanyia wepesi katika deni lake. Kisha thawabul qardhi, thawabu za kukopesha.
Thawabu za kukopesha. Ni Muislamu ana shida na anataka kupata mali ili ajisaidie na shida yake, kaja kwako umwazime, kaja kwako umkopeshe, akaja kwako umsaidie kama ni sadaka kama nini. Kwa hivyo ukiwa utaamua kumkopesha, basi pia ina thawabu, licha ya kuwa ataregesha, lakini ina thawabu. Akhraja Ibn Majah wal Baihaqi bisnadihima an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alisema raaitu laylatan usriya bi ala babil janna maktuban. Mtume anasema aliona ile siku alipopelekwa Isra na Miraj, akaona katika mlango wa pepo kumeandikwa hapa maandishi ambayo yanamaanisha hivi: as-sadaqatu bi ashri amthaliha, yani mwenye kutoa sadaka anapata malipo mara 10 yake. Wal qardu bi thamaniyata ashara. Mtume anasema wal qardu, na mkopo, bi thamaniyata ashara, ni kwa mara 18. Kwa unapotoa sadaka unalipwa kama ni shilingi 10 walipwa mara 10 yake ambayo ni 100. Lakini ikiwa ni mkopo walipwa zaidi ya mara 10, mara 18, ambayo ikiwa ni shilingi 10 ni kwa shilingi 180. Kwa inamaanisha kuwa mkopo una fadhila zaidi. Na hadithi nyingine inasema kuwa yeyote atakayemkopesha ndugu yake Muislamu mara mbili, ile ya mara moja inahesabiwa kuwa ni sadaka, licha kuwa amekuregeshea yote, lakini itahesabiwa moja katika hizo kuwa ni kama mmempa sadaka. Ukimpa Muislamu zako mkopo mfano ya 500 akakulipa tena, akaja akopa 500 tena ukampa tena akulipa, huwa ni sawa na kuwa umetoa sadaka 500, licha kuwa pesa yako ilirejeshewa. Naam. Kisha sasa tunaingia katika kuzungumzia kuhusu thawabu za saumu. Mwanzo kabisa, thawabu man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anasema Abu Hurairah kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, imanan wa ihtisaban, akiwa naamini na kusadikisha ya kuwa ni Allah alifaradhisha ibada hiyo, wahtisaban, na pia akawa anatarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Mutafaqun alayhi. Wa anhu radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani juu yake, na Mtume alikuwa akisema maneno haya mwanzo wa Ramadhani, alikuwa akisema atakum shahrun Ramadhan, atakum shahru Ramadhan, mmejiliwa na mwezi Ramadhan, shahrun mubarak, mwezi ambao una baraka uliobarikiwa. Faradhallahu alaykum siyamahu, Allah amefaradhisha juu yenu kufunga kwake. Tuftahu fi abwabul janna, milango za mbinguni na za pepo hufunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango za moto hufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na huwa wanatiwa minyororo wale mashetani wabaya. Lillahi fihi lailatun, Allah katika siku zote hizo 10 ana usiku moja, khairu min alfi shahr, usiku ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha faqad hurima khairaha, atakaye nyimwa na taufiki ya kuabudu katika siku hizo atakuwa amenyimwa khairi yote.
Yaani Ramadhan ina maana kuwa yatakiwa Muislamu ajitahidi sana, akijua kuwa kila unapokuwa unajitahidi basi ndio thawabu zinazidi, lakini katika kumi la mwisho inatakiwa ongeze bidii hasa hasa, kwa sababu ili uweze kupata usiku ule ambao ndio una fadhila kuliko siku zote, na ukipata basi utakuwa mpata kheri kubwa sana, lakini ukikosa pia itakuwa ni mtu mwenye kujitakia. Kwa hivyo hadithi hii yaonesha fadhila ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia fadhila ya Muislamu kujitahidi katika kumi la mwisho. Hadithi nyingine pia imepokewa na Bukhari na Muslim na Abi Huraira, anasema kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, idha jaa ramadhanu futihat abwabul janna, Ramadhani ikija milango za pepo hufunguliwa, wa ghuliqat abwabun nar, milango za moto zikafungwa, wasufidat shayatinu, na mashetani wakafungwa nyororo. Thawabu man qama ramadhana imana ihtisaban. Sasa kisha kuna thawabu za atakayesimama siku Ramadhani imana na ihtisaban, akiwa naamini rejea malipo kwa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema Abu Huraira ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa Ramadhani kufanya ibada imanan, akiwa naamini, wa ihtisaban, na kutarajia kwa malipo kwa Allah, yani kwa ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Tafakuna alayhi. Hizo ni thawabu za mwenye kusimama qiyamu layl. Kisha thawabu man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama na ikawa amediriki kupata usiku wa Lailatul Qadri afanye ibada ndani yake, basi atasamehewa madhambi yaliyotangulia yake. Wa an thawabu as-suhuri, sasa kuna thawabu za atakayekula daku. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tasahharu fa inna fi as-suhuri barakatan, kuleni daku kwani katika kula daku kuna baraka. Wa anil Irbad ibn Sari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna as-sahura, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Irbad anasema kuwa daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila sahuri, Mtume aliniita kwa daku fi Ramadhana, ndani ya mwezi wa Ramadhani. Faqala, akasema halumma ila alghadai almubaraki, ani njoo kwa chakula kilichobarikiwa. Hadithi mpokewa na Abu Daud na Nasai na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na amesahihisha Sheikh Albani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa Muislamu kujitahidi angalau ale daku, hata kama ni maji, hata kama ni tende, asilale bila kula daku. Thawabu man fattara saiman, thawabu za atakayefuturisha aliyefunga. An Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, msema Mtume, man fattara saiman, atakayefuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa na malipo mfano wake, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, pasi na kupungua chochote katika thawabu za aliyefunga chochote. Yaani wewe uliyefunga unapata thawabu zako kamili, na kisha yule aliyekufuturisha anapata thawabu zake kamili pia kama zako. Rawahu Tirmidhi wa Nasa'i fi al-Kubra wal Khuzaima wa sahahu Sheikh al-Albani fi Sahih Targhib. Thawabu man sama yauma Arafa, thawabu za yule atakayefunga siku ya radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummati ala sunnati ma lam tantadhir bifitriha an-nujuma. Anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kuwa hawatoacha umma wangu Wawe kwenye kheri, madamu hawatakuwa na mazoea ya kungoja nyota zichomoze ndipo waanze kula. La hasha wakala, bali inatakiwa tu jua likizama hivi Uislamu wafungue, wala si kuchelewa sana. Thawabu zingine, thawabu man sama yawma Arafa, thawabu za mwenye kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Abu Qatada al-Ansari, Mtume anasema Abu Qatada, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila, Mtume aliulizwa an sawmi yawmi Arafa, kuhusu siku ya Arafa. Qala faqala, akasema Mtume, yukafiru sanata al-madhiya wal baqiya, huwa hiyo saumu ya siku moja ni sababu ya kusamehewa madhambi yako yaliyopita na atakayokuja. Na hadithi nyingine ipokewa na hiyo imepokewa na Bukhari na Muslim na Tirmidhi, lakini nyingine iliyopokewa na Muslim peke yake, Abu Huraira radhiallahu anhu ampokea hadithi hiyo, anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu ambayo ina fadhila kuliko saumu, yani baada ya saumu Ramadhani ni saumu ya sunna katika mwezi wa Allah Muharram. Kwa unapofunga Muharram na hii saumu huwa ni siku ya 9, huwa ina fadhila sana. Lakini pia kuna thawabu za mwenye kufunga Ashura ambao huwa ni siku ya 9 na siku ya 8. An Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yawm Ashura faqala, akasema Mtume hapa Mtume aliulizwa kuhusu somo ya Ashura, faqala, Mtume akasema yukafiru asanata almadhiya, huwa ni sababu ya kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita mmoja mzima. Rawi Muslim. Wa anhu qala ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayyam, hajawahi kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hajui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sama aliwahi kufunga yauman, siku moja, yatlubu, anataka. Naam. Kwa hivyo anasema Abu Qatada ya kuwa hajai kujua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku yatlubu fadlahu, akiwa anafunga kwa sababu ya kutaka fadhila siku hiyo, ala al-ayami, fadhila ambayo inapatikana zaidi kuliko siku zingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hiyo, isipokuwa siku hii. Wala shahran illa hadha shahr, na pia mwezi mwingine wote alikuwa afungi kwa kutaka fadhila ya kufunga mwezi huu zaidi alivyokuwa anafunga ndani ya Muharram. Kwa hivyo Arafa inapatikana ndani ya mwezi wa Dhulhijja, lakini Ashura inapatikana katika Muharram. Sasa Muislamu anatakiwa ajitahidi siku mbili hizo, ajitahidi kufunga siku mbili za Ashura, 9 na 10, na siku moja ya Arafa. Thawabu man sama min kulli shahrin thalathata ayamin, thawabu za mwenye kufunga kila mwezi siku tatu. Haijalishi kuwa ni tarehe ngapi, muhimu siku tatu, lakini ingawa pia ni bora kufunga siku nyeupe. An Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sawmu thalathati ayamin, anasema kwa hakika Mtume rahma na amani yake alisema kufunga siku tatu, saumu dari kullihi, ni sawa na mtu kufunga maisha yake yote. Na hadithi nyingine mpokewa na Qurra ibn Iyas anasema Mtume rahma na amani yake, siyamu thalathati ayami kulli shahrin siyamu dari, kufunga siku ya Jumatatu, kufunga siku ya Jumatatu na yani hata kama si Jumatatu, ni siku yote ambayo ni siku tatu, Siku tatu kila mwezi, hiyo ni sawa na kufunga maisha yote. Siyamu thalathata ayami kulli shahrin, siyamu ad-dahri ni sawa na kufunga maisha. Wa iftaruhu, na pia ni kama umefuturu licha kuwa umefunga, lakini ni siku tatu peke yake, lakini unaandikiwa ni mwaka mzima. Na ni kwa sababu kila mwezi una siku ima ni 30 ama ni 29. Kwa ukifunga siku tatu na maana kuwa umefunga siku 30, sababu siku moja ni sawa na siku 10. Sasa hivyo kila mwezi kila mwezi kila mwezi mpaka mwaka umalizike, unakuwa ni kama umefunga miezi yote. Rawu Ahmad wal Bazzar wa Ibn Majah wa dhakarahu al-Haythami fil Majma. Kisha thawabu man sama yawm al-ithnain, thawabu sasa za mwenye kufunga siku ya Jumatatu wal Khamis na siku ya Alhamisi. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema turadul a'malu fi kulli ithnaini wa khamisin, matendo mema hupelekwa kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamisi. Fayaghfiru Allahu azza wa jalla, Allah usamee fi dhalika al-yawmi, katika siku hiyo, kulli fi dhalika al-yawmi kulli mri'in, kila mtu, la yushriku billahi shay'an, ambaye hamshirikishi Allah na chochote, illa mran, isipokuwa mtu, kana bainahu wa baina akhihi shahna, kati yake na kati ya ndugu yake kulikuwa kuna ugomvi, kulikuwa na utesi, chuki. Fayaqulu, anasema Allah, utruku hadhaini hata yastariha, wacheni hao wawili mpaka wapatanishane, yani waelewane, mpaka wasuluhishe kati yao. Katika riwaya nyingine Mtume anasema tuftahu abwabul janna, milango za pepo hufunguliwa siku ya Jumatatu. Yauma al-ithnain, siku ya Jumatatu, wa yauma al-khamis, na siku ya Alhamisi, milango za pepo hufunguliwa. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an, anasema kila mja ambaye hajamshirikisha Allah na chochote, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mwanamume ambaye kati yake na kati ya mwenzake kulikuwa kuna ugomvi, wakawa na chuki. Fayuqalu, yasemekana, andhiru hadhaini hata yastaliha, wapeni muda hao wawili mpaka wasuluhishane. Kwa hiyo inaonyesha fadhila ya kufunga Jumatano na Alhamisi, lakini pia inaonyesha hatari ya Muislamu kukosana na Muislamu mwenzake, na wakiwekeana chuki, wakiwekeana uhasama, ikawa hawaelewani, si jambo zuri hilo. Lakini riwaya nyingine anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Faqila ya Rasulullah, akaambiwa Mtume wa Allah, inaka tasumu lithnain alhamisi, wewe wafunga Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa Mtume akasema, inna yawmal ithnaini wal khamis yaghfiru Allahu fihima likulli muslimin, siku ya Jumatatu na Alhamisi Allah usamee waja wake wote, an kila mja Muislamu, illa muhtasiri, illa muhtajiraini, illa muhtajiraini, isipokuwa waliogurana kwa sababu ya utesi. Fayaqulu, Allah husema, da'ahuma hata yastaliha, waacha. Maana kuwa Muislamu afai kuacha muda mrefu akiwa amegombana na Muislamu mwenzake bila kusuluhishana, jambo ambalo akifanya hivyo matendo yake mema yanakuwa saha ya ende kwa Allah, wala Allah hayapokei. Sasa kuna thawabu za mwenye kufunga siku moja na kufungua siku moja, ambayo ni somo ya Daudi.
An Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume rahma na amani yake kwa hakika alisema, ahabu siyami ila Allahi siyamu Daud, saum bora kwa Allah ni saumu ya Daud. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa saumu yake anafunga siku moja na hafungi siku moja. Nini katika saumu ya sunna? Kwa hivyo saumu bora ni saumu ya Daud. Vipi alikuwa anafunga Daud? Alikuwa siku moja akifunga, siku nyingine afungi. Kisha wa ahabu salati ila Allahi salatu Daud, pia swala ambayo inapendeza zaidi kwa Allah ni swala ya Daud. Alikuwa anaswali vipi? Kana yanamu nisfa leili, Daud alayhi salam alikuwa akilala nusu ya usiku. Yaqumu thuluthahu, kisha anasimama thuluthi ya usiku. Wa yanamu sudusahu, alafu analala sudusi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ya sita, ambapo thuluthi ya sita ni mbili, kisha alafu analala sudusi yake. Hivyo ndivyo Daud alayhi salam alikuwa akigawanya usiku. Hizo ni thawabu za kufunga siku moja na siku moja haufungi. Sasa tunaingia katika thawabu za hija. Thawabu za hija. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, suila Rasulullah, aliulizwa Mtume, ayyul amalu afdalun, ni amali ipi ambayo ina ubora zaidi? Qala, Mtume akasema, imanu bila rasuli, kuamini Allah na mtume wake. Qila, kisha Mtume akaambiwa, thumma madha, kisha ipi? Qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah, ni jihad kwa njia ya Allah. Qila thumma madha, Mtume akaambiwa kisha ipi? Qala, akasema Mtume, hajjun mabrurun, ni hija ambayo iko sawa kabisa, isiyoharibiwa na maasi yoyote au madhambi yote. Muttafaqun alayhi. Wa anhu, na hadithi nyingine pokewa pia na Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al-umratu ila al-umra, kufanya umra mpaka tena umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, ni msamaha, huwa ni kafara, ni kwa sababu ya kusamehewa na kufutiwa madhambi yaliyoko kati ya hizo umra mbili. Walhajju almabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija haina malipo mengine isipokuwa ni pepo, isipokuwa ni pepo. Muttafaqun alayhi. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabi'u baina alhajj wal umra, anasema Mtume fatanisheni kati ya hija na umra. Ani mtu akihiji tena hiji, akihiji tena hiji, akifanya umra tena afanye, ani msifanye moja mkaishi hapo. Na hiyo kwa sasa kuna wakati haikubaliwi. Ukisema uapply visa ukwenda hija mwaka huu tena, alafu mwaka ujao tena uapply, hawakubali. Lakini sasa kitu kama baada ya miaka 5 kienda unakubaliwa. Sasa Mtume anasema tufatanishe kati ya hija na hija, umra pia na umra. Mtume akasema fa innahuma yunfiyani alfaqra, kika hizo ibada mbili zinamwepushia mtu na ufakiri na maskini. Ukihiji na pia ukifanya umra mara kwa mara huwa inafuta madhambi, lakini pia inafuta ufakiri. Mtume anasema hivyo, yunfiani alfaqra wadhunuba, inaondoa ufakiri na madhambi. Kama yunfi alkiru khabatha alhadidi, kama vile huondoa kule kuchoma chuma kwa wale wenye kuchoma vyuma wakitaka kuondoa uchafu, vile kule kuichoma ile chuma huwa ni sababu ya kuondoa uchafu uliokuwa umegandamana na chuma. Kisha Mtume akasema kuwa laysa lilhajjati almabrurati thawabun ila aljanna, na hija iliyotakasika na maovu ya kuharibu hija hiyo haina malipo isipokuwa ni pepo. Hadithi mpokewa na Imamu Tirmidhi na Ibn Khuzaima na Nasai na Ibn Hibban, na hadithi ambayo ni sahihi. Kwa hivyo hichi ni kitabu ambacho kinaeleza thawabu za malipo za ibada nyingi ambazo kwa hakika Muislamu anatakiwa ajitahidi angalau au anazifanya baadhi yake. Naona tutaishia hapo kwa leo. Allah akijalia tutakuja kuendelea kesho. Kitabu ni kidogo lakini ni kikubwa zaidi. Sioni kama tutamaliza Ramadhani hii, lakini yale ambayo tutajaliwa kusoma basi ndo hayo, kwa kukumbushana Yale ambayo Allah atatuwezesha. Naam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.